Joshua sura 6 mstari wa 15, nitapenda kusoma mstari wa 15 na wa 16. Mstari wa 15 na wa 16 kitabu cha Joshua. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. 16. Hata mara ya saba wa makuhani waliozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji huu. Pigeni kelele, maana Bwana amewapa mji huu. Somo langu limejengwa katika kichwa cha habari kinachosema kelele za ushindi. Kelele za ushindi kabla ya kushinda. Joshua ambaye tumekuwa tukizungumza habari zake kwa undani na kwa mwendo kidogo, ambaye amezunguka na wana wa Israeli katika safari ya kuzunguka mji wa Jericho kwa imani, kwa lengo la mapambano ya kivita, mapambano ambayo yaligubikwa na maagizo yasiyokuwa ya kawaida kwa wanajeshi na wapiganaji wenye uzoefu, lakini wakapewa maagizo ambayo sio wanayoyatazamia. Kuna watu mashuhuri waliokuwepo, lakini bado maelekezo wanaopewa ya namna ya kupigana vita hii inaonekana kwamba haikuwatia moyo, lakini kwa sababu ni Mungu aliagiza, walitekeleza. Na hivyo mwalimu mmoja anasema, kwa mwalimu Panga anasema nidhamu, kuwa na nidhamu. Akasema kuwa na nidhamu maana yake ni kufanya kitu ulichoagizwa au kuwajibika kufanya jambo fulani hata kama hutaki. Kufanya jambo fulani hata kama hutaki. Laiti ingekuwa ni hiari kwa watoto kwenda shule, kuna ambao wangeacha shule mapema sana. Darasa la kwanza, la pili, taabu gani hiyo? Wanaenda shule kwa sababu ya nidhamu, wanalazimishwa au wanalazimika kwa sababu inabidi. Sisi nasi tunajifunza kwa kisa cha Joshua na wana wa Israeli kuwa na nidhamu mbele za Mwenyezi Mungu. Hii ikiwa na maana kwamba ni kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu, haijalishi kwamba umeelewa au la. Unajua saa nyingine ukitaka uelewe mpaka Mungu akutafunie kila kitu uelewe, mwisho tutakuwa wajanja au tutakuwa wapinzani. Mmoja alisema kwamba Yusuf angeambiwa kwamba apitie chuo alichokipitia, afafanuliwe jinsi atakavyonyanyasika, kwenda gerezani, kufungwa na kutupwa na kuumizwa na kudharauliwa, huenda asingepitia hilo darasa, angetamani njia nyingine, na kama ni kozi angechukua kozi nyingine. Lakini Mungu amempitisha bila yeye kujua. Amepita, amepita, baadaye kutoka katika gereza amekuwa katika nyumba ya mfalme kama kiongozi wa serikali anayetambulika. Na hivyo basi sisi nasi mafanikio yetu, ndugu zangu wapendwa, mafanikio yoyote tunayoyataka yanahitaji nidhamu na utii mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema usijengee mashaka, usijengee wasiwasi. Ahadi ya Mungu ni ya hakika na kwa wakati wake itatimia. Ni dhambi kubwa kukata tamaa. Ni dhambi kubwa kufikiri kwamba haiwezekani. Ni dhambi kubwa kumtilia Mungu mashaka dhidi ya ahadi alizotupa ambazo tunapaswa kuzitekeleza. Ndio maana wana wa Israeli walizunguka, hata wenyewe hawaelewi, ila wanaelewa kwamba Mungu kawaambia wazunguke. Siku ya kwanza wamezunguka, siku ya pili wamezunguka, siku ya tatu mpaka siku ya sita, siku ya saba wanazunguka mji mara moja kila siku, tena kimya kimya. Kuna ukimya, ukimya ambao huleta ushindi katika maisha. Wakazunguka kimya, wakazunguka. Mwisho anasema na Joshua katika fungu la 15 na 16, Hata mara ya saba walipozunguka katika ile siku ya saba, mara ya saba makuhani wakazipiga tarumbeta. Joshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Kumbuka, wanaambiwa wapige kelele kwa sababu Bwana amewapa mji, lakini ukweli ni kwamba huo mji walikuwa bado hawajaushika mikononi mwao. Kelele za ushindi kabla ya kushinda. Ninapenda tushirikiane pamoja kuhitimisha sehemu hii ya kelele za ushindi. Kelele za ushindi ambazo zina matumaini hata kabla ya kupigana. Unaweza kwenda pamoja nami, natamani twende pamoja nami katika kitabu kile cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. 46 mpaka 52 wa kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka mstari ule wa 42. Ninasoma. Wakafika Jeriko. Hata alipokwisha kuishika, alipokuwa akishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu anapita, Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata. Kisa hiki kinatoka Jeriko. Wakati huu kinapotokea Jeriko, hakipo tena katika mkono wa Joshua. Kwa kisa kilichoko hapa ni kisa ambacho kinazungumzwa na Yesu, mhusika akiwa Yesu mwenyewe. Bartimayo ambaye alikuwa muombaji kipofu aliyekuwa kando kando ya barabara za njia au barabara za mji wa Jeriko, naye alikuwa ni kipofu lakini muombaji. Unajua kipofu anaweza akashikwa mkono akafikishwa mahali pa njia panda, ili kusudi akipiga kakopo kake kidogo, watu wenye huruma, watu wenye kumhurumia wanamsaidia chochote, naye apate maisha. Hivyo Bartimayo alikuwa na uzoefu huo wa kuishi kwa kuomba. Ndugu wapendwa, Bwana wetu leo anataka tujifunze kutoka katika kisa hiki cha muombaji Bartimayo, tena mtoto wa Timayo, aliyeketi kando kando ya njia ya Jeriko akiomba msaada. Kisa hiki ni cha pekee sana kwa namna ya pekee, kwa sababu kinabeba somo la imani kuu, somo kuu la imani isiyokata tamaa na isiyokatishwa tamaa na nguvu ya Yesu katika shida zetu, jinsi zinavyoweza kutekelezwa. Bartimayo alikuwa kipofu, maskini na mwenye kudharauliwa kijamii, lakini kwa imani yake alipata kuona tena na akawa mfuasi wa Yesu Kristo. Kutoka katika upofu kando ya barabara mpaka kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Hii inahitaji moyo. Namba moja, Bartimayo alikuwa muombaji. Sawa, hata sisi ni waombaji. Hali yake ya kimaisha ilikuwa fedheha. Hakuwa na uwezo wa kujitegemea, bali alitegemea msaada na huruma za watu.
Wakitaka kukusaidia wakusaidie, wakitaka kukuacha wakuache. Hivi hujawahi kukaa wakati fulani ukaona kana kwamba huna msaada, maana hata uliotaka wakusaidie hawakusaidii? Kuna vipindi vya shida ambavyo huenda tunavipitia, ambavyo wakati mwingine tunakosa matumaini, tunakosa imani, kana kwamba yawezekana msaada wetu haupatikani. Hali yake ilikuwa ya kutegemea watu wengine katika maisha yake. Maisha yetu leo kuna upofu mwingi na upofu mwingine hasa wa kiroho. Wengine wanaona kwa macho ya kimwili, lakini wamepofushwa na dhambi, tamaa na uzuri wa dunia hii na mafanikio ya hapa duniani. Tumekuwa vipofu, si kwa sababu hatujui kusoma na kuandika, si kwa sababu hatuoni kiroho. Kuna wakati mwingine tumekuwa vipofu na kusahau kujua au kuona au kusoma kile Mungu anachokifanya kwa ajili yetu. Ndiyo maana unaweza kuona wakati mwingine watu wakielekea njia isiyo sahihi, wakati huenda unadhani walijua, huenda wakivaa kwa mtindo usio sahihi, huku unajua wana macho, ukidhani wana akili sawasawa, kumbe kuna upofu wa kiroho. Watu wanakula na kunywa hata vitu ambavyo Mungu hajawahi kuruhusu wala kutamka kwamba ni chakula, lakini watu wanatafuna. Na ukitaka kula, ukitaka kuingia kwenye changamoto ya kula, utakula sana vitu vinavyoliwa na wanadamu. Laiti ungejua wanadamu wanakula chochote. Jana nikasikia kijana mwingine ananipiga, ananiambia kwamba nilikuwa naenda kumwambia mtu anikopeshe hela, akaniambia hapana, wanaenda kununua nyama ya mamba hapo Ruvu, kuna mamba ameuawa. Sasa wanagawana nyama, wanauza kilo shilingi 10,000, unakatiwa likipande hapo la nyama ya mamba, wanaenda kupika mboga. Sasa mamba analiwa, nani analiwa? Kule Rombo tembo akiuawa, nadhani baada hapo utaona tu kwamba aliuawa, maana hana ngozi. Kila mtu anacharanga, anaondoka na kipande. Kuna simba waliuawa upande wa chini kule, akishauawa tu, kwa sababu haitakiwi kukamatwa na ngozi, wanakatiana vipande vipande na vingozi na nini, simba anaishia, anasema tunachukua ni alama kwamba tuliua na simba, lakini nyama zote zinaliwa. We kama ni mlafi utakula kila kitu. Paulo anasema ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha nia zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 4. Watu wamefumbwa macho ili wasione hata injili ikihubiriwa, watu wanasikiliza ili waondoke. Mbona hamalizi? Mbona haya mafungu yanasema? Na hivyo anasema Paulo, anasema Mungu wa dunia hii amewafumba macho. Watu hawataki kuona, watu hawataki kuelewa, na hata wakielewa hawataki kufanya. Wanaingia taratibu katika uangamivu. Hali ya Bartimayo ni picha ya wanadamu na Wakristo wa leo ambao wakati mwingine wameshazoea uombaji kwa sababu maisha yao yanategemea kuomba. Na wengine wamejisajili, wanadhani kwamba mimi nahitaji msaada, tunataka kuchangiwa. Mwingine akasema tunatoa sadaka kila siku zinaenda conference, conference nayo ituchangie. Kwani ulishawahi kutangaza wewe ni mkiva maskini wa kutosha ukakosa kuchangiwa? Hata ukitaka leo ukiamua kutangaza rasmi kwamba jamani mimi ndio maskini wa kijiji hiki hapa, wakipiga kura wanakuta wewe ndio maskini wa kijiji, watakuchangia mahindi na unakula, lakini ukubali kuitwa maskini na ukubali kuwa mkiva mpaka International Union Limited. Jambo la pili, Bartimayo pamoja na kwamba hakuwa na macho, lakini Mungu alimjalia kuwa na masikio, na aliyatumia vizuri masikio yake yanayoweza kusikia, na katika maisha yake alishasikia habari za Yesu. Wapendwa, makambi na makambi, sabato hata sabato, mwaka hata mwaka, effort na effort, mahubiri yanafanyika, na tunapaswa kuwa makini, maana haya yote yanatendeka kutufanya tumsikie Mungu na ahadi zake na miujiza ambayo Mungu katika maisha na katika nyakati fulani fulani amezifanya. Je, kusikia kwetu kumetusaidia vipi? Wakati mwingine tunasimulia visa vya watu ambao wamebarikiwa, visa vya watu waliobarikiwa.
Nishasimulia hapa nikasema kuna watu waliobarikiwa. Na Mungu anapotaka kukubariki, tii bila masharti. Kwa sababu Mungu sio maskini, hana shida. Tunakuwa vipofu, tunashindwa kusikia wakati tuna masikio. Anasema aliposikia kwamba Yesu anapita. Ukisoma katika sura ile ya 10 mstari wa 47, lakini Mathayo aliandika mahali fulani, kutafuta mwendelezo wa Mathayo aliandika vizuri. Anasema alipokuwa barabarani, aliposikia umati wa watu ukija na sauti za watu zikiwa nyingi, akawauliza aliokuwa amekaa nao pembeni, kuna nini leo? Wakamwambia, kama ingekuwa ningeambia halo, leo sogea pembeni. Huo umati unaokuja hapa leo utakanyagwa. Kwa nini? Anasema kwa nini? Anasema Yesu anapita hapa leo. Najaribu kuchukua ubinadamu na kutengeneza ka video kangu. Akauliza, eti umesemaje? Akasema Yesu wa Nazareti anapita hapa. Akauliza swali la tatu, anakuja hapa au anapita? Akasema wewe sogea pembeni, anapitia hapa hapa. Subiri akishapita ndio uendelee kuomba. Okay. Kwa hiyo anapita. Yesu wa Nazareti. Huyu wa Nazareti ndiye anapitia hapa ndipo hapa. Kwenye akili akasema leo ni leo. Leo ni leo. Hapiti mtu hapa leo. Haleluya. Leo bora nikanyagwe, lakini Yesu wa Nazareti hapa hapiti. Naona wazee wa heshima wanaenda namwambia, alo kijana, utatia aibu. Unajua kuna ugeni mkubwa hapa leo. Ugeni mkubwa Anapitia hapa karibu hapa. Sasa nifanyeje? Sogea mbali. Akasema haya, ngoja kidogo. Kwenye akili anasema hapa kwenye kambi hili lazima nibarikiwe. Haleluya. Yaani usikae. Maana kwa nini aliuliza Yesu mwana wa Nazareti, mwana wa Daudi? Alishasikia kwenye lesoni, alishasikia kwenye redio, huenda alisikia kwenye TV, maana macho hayaoni. Lakini hadithi zilizosimuliwa anamfahamu Yesu si kwa kumuona, lakini habari zake anazifahamu. Jamani, wangapi wanafahamu habari za Yesu? Hiyo ni namba moja. Je, wanaoamini habari za Yesu, sitaki unyooshe mkono. Wanaoamini ahadi za Yesu Kristo, wanaoamini habari za Mungu na kuamini ahadi zake. Sasa kwa vitendo tunahitaji kuzungumza kwa lugha nyingine zaidi. Bartimayo alikuwa anajua kuna Yesu, na watu wengi waliokuwepo enzi hizo wakati wa unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, wako watu waliozaliwa wakawapa watoto wao majina Yesu, Bar Yesu, Yona, Bar Yesu. Na hata Yesu akamuuliza sasa. Kwa hiyo Daudi, mwana wa Daudi, anaposema Yesu mwana wa Daudi, alijua kuna Yesu, wanaweza akawapo Yesu wa aina nyingine. Hivyo akauliza ni Yesu wa aina gani? Akaambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Akasema sawa sawa, sasa nifanyeje? Sogea pembeni. Akasema sisogei. Inajua kiburi, anasema utakanyagwa tu. Akasema bora nikanyagwe. Akasubiri subiri, akamwambia unajua anakaribia. Akasema anakaribia, kwa hiyo nisogee mbali. Akasema yeye ngoja wakaribie kidogo kidogo. Walipofika karibu, yule kipofu akaanza kutoa sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia lo, hapa hutasikiwa leo, kwa sababu kwanza idadi ya watu walioko hapa na kelele zilizoko hapa hutasikiwa. Akauliza, kwa hiyo tatizo ni kwamba sauti yangu ni ndogo au ni kubwa? Azima watu ni wengi. Akaongeza volume, ongeza kidogo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akasema lakini si ungesogea pembeni, maana hata kuwa na shughuli na wewe, anapita tu, akishapita hata kusikia. Akasema kama sisikiwi, leo ni leo. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kelele ya ushindi, haleluya, kelele ya matumaini, maana anajua anayemwita, anajua anayetaka msaada kwake. Sio Yesu Bar Yona, Yona Bar Yesu, anataka msaada kutoka kwa Yesu mwana wa Nazareti, mwana wa Daudi kutoka Nazareti. Anajua huyo ndiye habari zake nilizisikia, na leo huenda hata pasipo macho nimepata kubahatisha, anapitia hapa. Haleluya!
Yesu anapitia hapa leo. Bwana ishukuriwe kwamba yule niliyesikia habari zake leo, hata kama simuoni, nataka nimweleze shida zangu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Unajua mpendwa, ngoja nikwambie, kuna wakati unakata tamaa kutoa sauti kumwita Mungu ukadhani kunakosa matumaini. Unaweza ukakosa matumaini pia kwa sababu ya watu waliokuzunguka wanaokukatisha tamaa, wakikuambia kwamba haitawezekana, wewe hutaweza, hutasikiwa, wewe haiwezekani, tulia tu, akipita tutaendelea kukusaidia shilingi shilingi. Naye akasema mimi leo ndio mkufa na kupona, nife au nipone, lakini leo nimuone Yesu. Tamaa yake akutane na Yesu. Ingawa hakuwa na macho ya kuona, alikuwa na masikio ya kusikia na moyo wa kuamini. Hapa kuna watu wenye masikio ya kusikia lakini mioyo ya kuamini. Tunakuwa na udhaifu katika kuamini. Ndio maana tunatilia mashaka wakati mwingine maneno ya Mwenyezi Mungu, tunatilia mashaka wakati mwingine tunatekeleza kwa wasiwasi kana kwamba huenda hakuna matumaini ndani yake. Yesu mwana wa Daudi, Bartimayo anasema huyu ndiye, maana anajua ni yeye kwa kusikia, alifundishwa na anaamini. Hapa tunaona pia imani ya kweli. Imani huanza kwa kusikia. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17, imani chanzo chake huja kwa kusikia. Jamani, kila siku tunasoma, hamjawa na imani bado? Mbona tunakuwa na mashaka? Mbona tunakuwa na vigugumizi? Chanzo cha imani ni kusikia, na Bartimayo alisikia na akajenga imani. Na hivyo tunamuona mtu mwenye imani. Watu walimkemea wakamwambia nyamaze, lakini sauti yake ilizidi kupanda juu, maana anajua kwamba nikikosea, akipita hapa nitaendelea kuchangiwa rambirambi kila siku kana kwamba nimeshakufa. Naam, dunia, marafiki na hata ndugu wanaweza kukuzuia usimwite Yesu. Dunia, marafiki, biashara na shughuli zinginezo zaweza kukuzuia usiimbe. Dunia, marafiki, shughuli na umashuhuri vinaweza vikakufanya usifanye kazi ya Mungu ya uinjilisti, vikakuzuia. Marafiki zako wanaweza kukukatisha tamaa, wakakwambia wewe hutaweza, hili jambo wenzako walilijaribu wakashindwa, hili walilifanya wakashindwa. Lakini nataka nikwambie kwamba lakini imani ya kweli haizuiliki. Haleluya! Imani ya kweli iliyojengwa kwa mwanamume au mwanamke ni imani inayookoa, ambayo kwa namna ya pekee haiwezi kuzuiliwa na mtu yeyote yule. Jambo la tatu, Yesu alipofika pale akasimama kwenye mkutano. Alipofika pale na kina Bartimayo alikuwa mjanja, alipoona kwamba, aliposikia umati unamsukuma sukuma na alipoambiwa kwamba sasa yuko hapa karibu, akajua hapa ndio penyewe. Akapaza sauti kwa mara nyingine, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipotamka vile, Yesu akasimama. Watu wa heshima, watu wa protocol wakaanza kusema, jamani, mmeshindwa kumwondoa huyu hapa, ametia aibu. Unajua uongozi, walijua kwamba ni kiongozi ni Yesu ndio, lakini wengine wanadhani kiongozi wa serikali. Nakumbuka siku moja waziri wa kilimo alikuja kule Rombo kuhutubia, wakati huo anaitwa Edward Barongo. Alikuwa naibu waziri wa kilimo. Akawa anahutubia mkutano. Sasa akisimama mwenyekiti wa kijiji anasema, Mheshimiwa Edward Barongo, tunaomba mtuletee maji. Akisimama mwingine ni katibu wa tarafa, Mheshimiwa Edward Barongo, tunakuomba utusaidie hiki na hiki. Ndugu Mheshimiwa Barongo, tumefanya. Alafu kulikuwa na mzee mmoja amekaa hapo, nadhani kichwa network ilikuwa haiendi vizuri. Akasikiliza, mwisho akasimama bila kupewa nafasi ya kuongea. Akasema sema, Barongo, Barongo. Hakuna mtu mwingine wa kuongea, kila saa ni Barongo tu. Halo. Aliposema hivyo, nadhani alipita hewani, askari walivyomnyanyua, alipita angani angani kwenye Land Rover mpaka Moshi rumande, akawekwa ndani huko. Akaenda kujaribu jaribu, akakuta hii kichwa sio, hii kichwa haiko vizuri, wakamrudisha nyumbani.
Akasema barongo barongo. Kwani kila mtu akisimama barongo, kila mtu akisimama barongo, kwani hakuna mtu mwingine? Sasa kwenye umati wa watu waliokuwa wanamheshimu Yesu, Bartimayo hakuwa na nafasi ya heshima ya kuweza kuruhusiwa kuongea mbele yake. Na hivyo marafiki zake na ndugu zake na watu wa protocol walitaka aondoke barabarani, apishe msafara wa Yesu upite. Utapitaje wakati mimi namtaka Yesu? Utanyamazaje? Unaambiwa tena napitia hapa hapo ulipo, alafu unakubali kuondoka. Anasema Bartimayo aliendelea kupiga kelele hadi Yesu akasimama. Aliposimama akasema, haya, shauri yako. Shauri yako, tulikwambia unyamaze, sasa utakiona cha moto. Na hisi walikuwa wanamwambia, haya, ndekwira, tulikwambia ambia, lakini sasa umeshapoteza mahesabu. Akasimama. Aliposimama na watu nao wanasimama, maana hawaelewi kitakachotokea. Yesu akamwambia, mwambieni aje. Mwambieni aje hapa. Akamwambia wale waliosimama karibu naye wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Wanaomwambia ni akina nani? Ni wale waliokuwa wakimwambia haiwezekani, ni wale waliomwambia kwamba utakanyagwa, ni wale waliomwambia kwamba Yesu hatakusikia, ni wale waliomwambia kwamba leo hutapata chochote hapa, utapoteza hata hela zako, sogea pembeni. Alipofika pale kwa sauti ya mamlaka na sauti ya amri ambayo imewaacha watu wote waliokuwa naye, ikaenda direct kwa Bartimayo, mwambieni, mwiteni aje hapa. Hao hao wapinzani, hao hao wakatisha tamaa, hao hao waliokwisha kumwona hafai, wakageuka kwa mashemasi, wakamwambia, oya, amka, jipe moyo, nenda tu, anakuita. Anakuita. Akasema ananiita. Aliposikia sauti, Biblia inasema aliposikia sauti, Yesu alisema kwa ile lugha ambayo ni kawaida kila siku inayotolewa. Yesu anayesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, anaposema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Safari hii sio nyingine, ni ya Bartimayo. Yeye ameambiwa njoo, njoo, na yeye hakusita. Tii bila masharti. Haleluya. Wewe usiwe na maswali kwamba naitwa vipi, nitakwenda vipi, maana hata macho ya kwenda kwa Yesu ni ukweli kwamba hakuwa na macho ya kwenda kumuona Yesu, lakini hata njia ya kwenda kwa huko Yesu alipo alikuwa hajui, mradi anajua sauti iliyomwambia aende iko mbele, na hivyo ameambiwa aende. Sasa unauliza kwamba nitaendaje? Unauliza kwamba nitapitia wapi? Akasema sizuiliwi na vazi. Na nadhani kwamba alikuwa amevaa vazi lake, haya mavazi aliyojitanda vazi lake la kawaida. Ninahisi kwamba lisembwere sembwere tu aliyokuwa amevaa na kabokopo kake, labda huenda akakusanyia hela, sijui. Lakini anasema akatoa vazi lake akatupa, maana hayuko tayari kuzuiliwa na mtu, wala hayuko tayari kuzuiliwa hata na nguo yake mwenyewe. Ni watu wangapi wanachelewa kanisani kwa sababu ya nguo? Anapamba nguo, anapasi nguo. Siku ya Sabato asubuhi nguo inakuchelewesha, unapamba, kumbe ndani utakuwa kama una uchafu uliyechafuka. Ni watu wangapi ambao wanaacha kuja kwenye ibada siku ya Sabato wakidai kwamba nguo zangu zilikuwa sio safi? Au mwingine anasema nimeshindwa kuhudhuria makambi haya kwa sababu sina nguo mpya, maana kiatu ni kile kile cha mwaka jana. Na kwaya inasema lazima tupate uniform mpya. Tutawezaje kwenda wakati hatuna uniform mpya? Hilo kambi la huko mjini huko watatuona washamba, hatuna nguo mpya. Kipofu anasema mimi nguo hazinizuilii, hata waliosimama pembeni mwangu hawatanizuilia, kwa sababu yeye aliyeniita ameniambia niende nimfuate. Akatupa vazi. Baada ya kutupa vazi akaruka. Biblia inasema akaruka. Sasa sijui kama kulikuwa na shemasi au kulikuwa na mgambo anayemzuia. Nadhani alipigwa kumbo akaanguka chini. We mtoto, we kijana vipi? Wa pili chini, Watatu akaruka, maana anakoenda anafuata sauti ilipo, amekanyaga watu wawili, ikabidi wampishe njia wenyewe. Alafu akamshika mkono akamwambia, pitia hapa na hapa na hapa. Wale wale waliokuwa na kukataza kwamba hii biashara hutaiweza ndio watakao kuja baadaye kukwambia, aisee, ongeza tu na chumba kingine hapa, jenga na hivi, fungua na nyingine kule, biashara nyingine. Wale wale wanaokukatia tamaa, kwa wale wanaomtazama Yesu, Mungu atawaandaa hata maadui zako. Kitabu cha Zaburi 23 anasema, waandaa meza machoni pa watesi wangu. Unaandaa meza, watu wanaangalia, mwisho unasherekea kati kati ya watesi. Na hao watesi nao wanakuja na kuomba, naomba maji ya kunywa, wape. Maana saa ya kukuambia nenda, watakuja kukusaidia kukupeleka kwa Yesu. Wakati dakika chache zilizopita walikuwa nakuambia kwamba wewe huna thamani ya kukutana na Yesu. Njooni kwangu ninyi yote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna kilio cha imani kinachopotea mbele za Yesu Kristo. Kila anayemlilia Mungu, nataka nikwambie Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yeye amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Semeni amina. Yaani unaenda kwa imani. Paulo anasema haiwezekani pasipokuwa na imani. Nataka niwaambie, utaimba pasipokuwa na imani, utahubiri pasipokuwa na imani, utashuhudia, lakini pasipokuwa na imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana wale wamwendeao Mungu inawapasa kumwamini Mungu na kwamba yeye Mungu anayeaminiwa anawapa thawabu wale wamtafutao, wewe na mimi. Hivyo hakuna kilio cha msaada, kilio cha imani, kilio chenye uzito kitakachokataliwa mbele za Mwenyezi Mungu. Vazi kwa muombaji lilikuwa ishara ya utambulisho wake kwamba huyu ni muombaji. Lakini hilo vazi lilimsaidia kujifunika na kukusanya sadaka. Kutupa vazi ni ishara ya kuacha hali yake ya kale na kukubali kwamba sasa ninakwenda kujiandaa kwa maisha mapya. Siwezi kwenda na nguo niliyovaa, siwezi kwenda na kanzu niliyovaa ambayo huenda haijafuliwa, huenda imechanika na huenda ni mpaka iishe ndio nipewe nyingine. Leo ninaiacha. Hivyo kutupa vazi kwa Bartimayo ilikuwa ni ishara kwamba hali yake na ya kujiandaa kwa maisha mapya. Hii ni picha ya kuachilia dhambi, tamaa na desturi zilizotungwa, zilizokufunga, tukimwendea Yesu Kristo tukiwa tayari kupokea mabadiliko ya kimaisha. Hatuwezi kumfuata Yesu Kristo ikiwa bado umebeba vazi la kale. Bartimayo akaruka akaenda kwa Yesu. Naye namba 5, Yesu Kristo akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, nataka nikufanyie nini? Swali hili linaonekana rahisi, lakini lina maana kubwa. Yesu alitaka kusikia kutoka katika kinywa chake. Sio kwamba hakuona ni kipofu, sio kwamba hana huruma juu yake, lakini alitaka huyu mdhambi, huyu mwenye macho ya kipofu, huyu mwenye hitaji aonyeshe kutambua hitaji lake mbele za yeye anayetoa msaada. Unajua hata wazazi wakati mwingine tunaacha watoto mpaka waombe kiatu. Sio kwamba tu umeona kiatu kimeisha unamwambia abadilisha kingine. Acha siku nyingine akuombe kwamba baba, naomba kiatu changu kimeisha. Unamwacha mpaka mguu. Sio kwamba baadaye anakwambia kwani baba hukuona kiatu kimeisha. Hayo sio maombi. Na hivyo Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Naye anasema haraka haraka, mwalimu. Hilo ni swali rahisi, mtihani huo leo na ufaulu. Nataka kuona tena. Haleluya. Sihitaji pesa. Sihitaji pesa. Kuna mtu mmoja alimuomba rais, akamwomba shilingi 500,000. Rais Nyerere amekwenda kwenye msafara, mtu mmoja akamuona kumbe ni classmate wake. Sasa watu mlisoma nao. Watu mlisoma nao. Anasema, halo, huyu jamaa si huyu Nyerere tulisoma Kambarage huyu. Nyerere tulisoma naye darasa moja bwana. Askari wakamzuia zuia baada ya Nyerere alipoona kuna mzee Akamwambia, mwacheni aje tu karibu hapa. Aliposogea akamwambia, hai. Akamwambia, halo, wewe ndio unatawala taifa zima hili? Wewe ndio una askari wote ni wakoko hawa? Tulisoma wote bwana. Tulikuwa darasani wote. Akasema, ni kweli bwana. Sasa nikusaidie nini? Akasema naomba 500 nikanywe nipate bohora moja ya pombe asili. Unamwomba rais bohora moja ya pombe. Akapewa 500 akaenda kwenda kulewa. Maana alikuwa ameshalewa sana na mandrevu ambaye sio ya kawaida. Na alipomwona akamwambia basi nikatie 500 hapo mara moja niendelee kunywa. Akamwambia mpeni. Akapewa 500 kwenda kufa moja kwa moja. Maana ombi lako ni nini? Kipofu akasema hapa sipotezi mahesabu, sitakosea mahesabu. Unataka nini? Akasema Bwana, nataka kuona. Watu wanasema sasa angemwambia huenda angemwangushia dola za Kimarekani hapo, angemwangushia fedha hapo, lakini anachotaka ni kuona. Wapendwa, kuona ndio kuwa katika mwanga. Una uwezo wa kuchagua kwa kuona, una uwezo wa kuchagua cha kufanya na cha kuacha. Bartimayo akasema, Mwalimu, nataka kuona. Kwa maneno machache yanayothibitisha maneno ya imani ya Bartimayo, Yesu alikiri haja yake ya msingi, akamwambia ona. Alafu akaona, akamfuata. Nasi tunapaswa kumwambia Yesu mahitaji yetu leo kwa uwazi na kwa unyenyekevu. Imani yako imekuponya. Yesu hakumgusa, hakutumia udongo wala hakusema maneno marefu. Alisema tu, imani yako imekuponya. Uponyaji haukutegemea macho ya Yesu, bali imani ya Bartimayo. Wakati mwingine tunashindwa kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kwa sababu tunataka Yesu ndiye atuamini, badala ya sisi kuamini ahadi za Mungu, badala ya kuamini uwepo wa Mungu, badala ya kuamini uwezo wa Mungu, tunafikia mahali tunataka yeye ndiye atuone. Ndio maana Yesu akamuuliza, unataka nini? Kwa nini amuulize? Ili kusudi atambue kwamba anahitaji gani. Na alipolitamka direct akafaulu mtihani, akaambia ona. Angeomba 1000 angekuwa amepoteza mahesabu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Uponyaji haukutegemea macho wala mguso, bali inaweza ikagusa. Matokeo yake aliweza kuona, akamfuata Yesu katika njia na kumtumikia. Mama Ellen G. White anasema imani ya kweli inashikilia ahadi ya Mungu na kuomba msaada wake bila kukata tamaa. Hii ndiyo imani iliyomponya Bartimayo, na ndiyo imani inayoweza kukuponya au kuponya roho zetu leo. Desire of Ages, Tumaini Kuu, ukurasa wa 549. Mama Ellen G. White anatamka vile. Mpendwa, nakusihi, wana wa Israeli walipiga kelele ya ushindi kabla hawajashinda. Bartimayo anapaza sauti kwa kelele akiwa na matumaini ya ushindi, imani ya ushindi. Na Waisraeli nao walipiga kelele kwa ahadi ya ushindi, wakiwa na tumaini la ahadi ya ushindi. Ipo kelele inayoleta ushindi, ipo kelele ya matumaini inayoweza kuleta ushindi katika maisha yako. Usikate tamaa hata watu wakikuzuia. Mwite Yesu naye Yesu atakuita. Acha vazi lako, acha tabia yako, acha mwenendo wako, dhambi na mazoea mabaya na tamaa mbaya. Ruka, nenda kwa Yesu. Usijali watakusemaje, maana walijua kwamba wewe ni mdhambi. Acha, omba kwa imani na uwazi. Mwambie Yesu hitaji lako. Acha kujenga mashaka ukidhani kwamba leo wameniambia sione, sitawezekana. Acha kuchukua matumaini na maelezo ya watu wengine. Vua vazi lako, ruka mwende Yesu. Imani yako ndiyo daraja la kukupeleka kwa ushindi. Mfuate Yesu baada ya kupata neema, si kurudi kwenye maisha yako ya kale. Sio kwa kurudi maisha yako ya kale. Kuna wakati mwingine tunaomba, ndugu zangu, Mungu ukitusaidia tukapona ugonjwa huu nitakutolea sadaka. Ulipona na hata sadaka hujatoa mpaka leo.
Kuna watu waliosema kwamba Mungu, naomba unisaidie mwaka huu angalau nikivuna nitakutolea sadaka ya shukrani. Umevuna na magunia yote umekula, mpaka leo hujatoa sadaka hata shilingi moja, licha ya zaka, hata sadaka ulioahidi tu mbele za Mungu hujatoa. Kuna wengine waliahidi miaka iliyopita, wengine huenda ni jana na juzi, kwamba mtoto wangu atakapofaulu aidha form 4, atakapofaulu darasa la 7 nitatoa shukrani. Na alishafaulu na sasa anamaliza form 4, na wa form 4 ameenda chuoni, hata siku moja hujatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Juzi kuna mwingine amenipigia simu ananiambia, mchungaji, naomba unisaidie nifanyeje? Maana nimuomba Mungu nikamwambia kwamba katika ulimwengu huu wenye changamoto za ajira, Mungu kama utanisaidia nikipata ajira, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea wote. Sasa ghafla akapata ajira na amepewa mshahara na hali ya maisha ni mbaya. Akaniambia nitafanyaje? Nikamwambia no way out, toa hela ya watu ulioahidi. Alikuwa anataka nimpe kanafuu kidogo kwamba labda wakati ule ulikuwa na jazba tu. Nikamwambia ulishakosea. Hata Herode aliahidi kwamba atampa Herodia mtoto wake, atampa mtoto wake sio Herodia. Alimwahidi kwamba kwa sababu umecheza vizuri sana, omba hata nusu, chochote unachotaka, chochote, acha kutoa ahadi za vivi hivi, kuna siku utalia machozi. Akasema chochote unachotaka nitakupa. Mtoto akaenda akamuuliza mama, sasa nimeambia chochote unacho. Akaenda kwa mama hapo. Mama akamwambia nataka kichwa cha Yohana. Mwambie akupe kichwa cha Yohana. Mpaka leo binti Herodia, binti amebaki na kichwa la mtu, fuvu la kichwa, na hana faida yote aliyopata, ili Yohana akatwe kichwa. Unaomba kichwa, kimekuwa kichwa cha samaki. Acha kutoa ahadi hivi hivi. Lakini yule kwa bahati nzuri aliniambia sasa nifanye nini? Nikamwelekeza. Sitakwambia kwamba tuliongeaje, lakini nimpa maelekezo mazuri ya kumtia moyo kwamba kwa kuwa ulizungumza na Mwenyezi Mungu, nadhiri lazima ifanye nini? Iondolewe. Akaniambia maelezo ndio mpa, akaniambia nitatekeleza. Yuko mbali, amepata ajira yuko Kigoma huko. Lakini akaniambia bwana, kuna ahadi nilitoa, sasa nitafanyaje? Alafu wana mume, nikamwambia kaa na mume wako muongee, maana asije akasema unatapanya hela. Wapendwa, uliahidi. Je, ulifaulu mtihani? Ulishatoa shukrani? Uliahidi? Je, ulifanikiwa? Mtoto wako alipofanikiwa ulitoa shukrani? Wengine mlipata ajira katikati ya changamoto ya ajira. Je, umemshukuru Mwenyezi Mungu? Naam. Kipofu anasema alipopona akatupa vazi. Sijajua hata kale kakopo nani aliokota, maana kuna vihela hela alikuwa ameokota okota. Haijulikani kwamba ni Yuda alipitia hapo au nani, lakini kakopo hakajaonekana mpaka leo. Sio kwamba alikuwa hana hela, alikuwa ameshakusanya kusanya kidogo. Kale kakopo sijui kamechukuliwa na nani. Wakati wa Wachaga alikuwa hawapo, maana wale Wachaga ndio wanapenda hela. Nadhani wakati ule alikuwa hapo Bwana Temba, nafikiri wasije akatusingizia. Wasije akasingizia kwamba kuna Mchaga alipita hapo, hatukuwepo wakati ule, kwa kweli tulikuwa hatupo. Kale kakopo alikokuwa anaokotea hela, hakujali kwamba kuna kakopo, hakujali kwamba kuna hela. Alichotaka ni kukutana na Yesu, na Yesu alipomwambia ona, alipoona akamfuata. Haleluya. Wewe ngangana tu na kakopo ka hela, usipobakia na hela alafu kesho uko uchi. Hakurudia kutafuta kale kakopo ka hela. Alimfuata Yesu na Yesu alimuelekeza cha kufanya baadaye. Mchana wa leo, kama ilivyo kelele za wana wa Israeli za kuangusha ukuta wa Jericho, kama zilivyo kelele za Bartimayo, kelele za imani, kelele za kishujaa za imani ambazo zina uwezo wa kumsimamisha Yesu, kelele hizo ndizo zinaweza kukuokoa mchana huu wa leo, ndizo zinaweza kukuokoa katika maisha yako leo. Kijana mmoja aliyekuwa anatembea katikati ya mji wa Bombay, India, katikati ya mji wenye magari mengi, katikati ya mji wenye magari mengi, barabara zenye magari yanayoenda na yanayorudi, double road na nini, na katikati ya barabara kulikuwa na maua mengi yako barabarani. Walipokuwa wakitembea katika ile njia waenda kwa miguu, magari yakipita huku na huku, mwenzake yule kijana akasimama ghafla katikati ya mazungumzo, akasimama ghafla akasema, hebu ngoja kidogo. Akasogea taratibu, akasogea taratibu kwenye maua, akaruka chap, akakamata kamdudu fulani, akakashika, akasema nimekamata, huyu ni panzi. Panzi bwana. Sasa ilikuwaje? Akasema nilikuwa nasikia kasauti kanatokea kwenye maua. Sasa nilikuwa nataka nifuatilie nijue kwamba hii sauti inatoka wapi. Sasa nimekakamata, kumbe ni panzi bwana. Yule mwenzake akamuuliza, hivi na wewe sauti ya panzi na magari yanayopita hapa, wawezaje kusikia sauti ya panzi wakati magreda yanapita hapa, malori, masemitrela yanapita hapa, kelele zote?
Akamjibu majibu yafuatayo: kwa kawaida huwa mtu anasikia kile anachosikiliza. Umenielewa? Yaani hata hapa naweza nikaongea, lakini kama kwa kawaida unaweza usinisikie kama hunisikilizi. Unaweza ukaenda kanisani ukatoka tupu kwa sababu husikii. Unasikia lakini hujui kama unasikiliza. Anasema kile ambacho mtu anasikiliza ndicho anachopata, ndicho anachokisikia. Mchana leo nataka nikwambie kwamba iko ahadi ya matumaini kwa ajili yako. Iko ahadi ya ushindi kwa ajili yako. Ilichobakia ni wewe kujenga imani, alafu paza sauti, mwambie Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Paza sauti, kuta za Jericho zitaanguka. Paza sauti za ushindi hata kabla hujashinda, uone Mungu atakavyotenda kwa ajili yako. Paza sauti za matumaini zinazoweza kuwangofoa na kuwaondoa maadui walioko pembeni mwako, vikwazo vilivyoko pembeni mwako, wanaokukatisha tamaa kwamba wewe haitawezekana, hili halitawezekana, jambo hili halitawezekana. Sauti ya matumaini, kelele ya matumaini, wito wa matumaini. Mchana wa leo Yesu anahitaji mtu kama huyo anayesema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mtu aliyeko tayari kupaza sauti yake hata ukinyamazishwa na njaa, hata ukinyamazishwa na vita, hata ukinyamazishwa na magonjwa, unasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, uniponye. Ndipo utakapoona wale wale majirani, wale wale ndugu zako watakwambia, jipe moyo ndugu yangu, Yesu anakuita. Wangapi wanatamani kuwa na imani, imani ya matumaini, imani iwezayo kuleta matumaini na ushindi, ambao wako tayari hata kupaza sauti zao mioyoni mwao, kupaza kwa Yesu Kristo, ili kusudi yeye ambaye anasikia kwa mbali, yeye asikiae yule amliliae, kama alivyomsikia Bartimayo katikati ya magari, katikati ya msafara, Bartimayo akasikiwa. Anaosema natamani Yesu asikie kilio changu na kelele zangu za imani katika mchana wa leo, aseme kwamba niko tayari Bwana aje aniulize, niko tayari kuruka, niko tayari, na akiniponya niko tayari kwenda pamoja naye. Nani pamoja nami anayesema niko tayari, natamani Bwana anitengeneze niwe kama Bartimayo, imani, kelele za ushindi, niwe kama wana wa Israeli kumtii Mwenyezi Mungu kwa imani. Mungu akubariki. Na natamani niombe pamoja nawe mchana huu. Simama pamoja nami. Ninataka niombe nawe hapo ulipo, utulie kama Joshua alivyoambia Wanaisraeli watulie na kuamini na kuamuru kwamba tulie hapo ulipo, nyamaza kimya, Mungu azungumze nawe. Na Mungu anaisikia sauti yako. Unawezekana una kilio, una kelele unazopiga, aidha za imani ya ushindi, aidha za kilio cha kuhitaji msaada wa Yesu. Yesu Kristo hatakupita. Hata wazee wazuie, hata wakwambie sogea mbali, usisogee mbali, sogea karibu na Yesu, maana leo lazima Yesu asikie sauti yako. Nenda kwa imani, jenga imani yako katika maisha yako haya. Ikiwa kuna kitu Mungu anataka kukipata kutoka kwako, tafadhali usisite kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani zako. Tuna sadaka ya shukrani hata kwenye makambi kwa kawaida. Usisite site ukaona raha tu kula ugali, kuvaa, kushona nguo mpya, kumaliza kambi, lakini sadaka ya kambi hujatoa. Sitakuelewa kwamba unaelewa kwamba ni huyu aliyekufikisha hapa ndiye anayekuhitaji umtolee au la. Inawezekana ulikula zaka, rudi kwa tupa vazi, rudi kwa Yesu Kristo. Kama hujakamilisha chochote ambacho kinakufanya utengeneze furaha yako na Yesu Kristo na Bwana mchana wa leo, ili uwe huru kupiga kelele na sauti zenye matumaini, sauti za imani, za ushindi. Ikiwa huo uko mwenyewe, piga magoti. Ikiwa utakuwa nyumbani, omba kwa imani. Kwenye mkutano, inua moyo wako kwa Yesu, lia kwa imani. Nataka nikwambie, Yesu hatapita katika kambi hili bila kukubariki. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, sasa yatosha kusikia habari za kipofu ambaye amekwisha kuona na ambaye ametoa sauti na kelele za kuhitaji msaada akaupata kutoka kwako. Yatosha kuendelea kufikiria habari ya kelele za wana wa Israeli zilizoangusha ukuta wa Jericho. Tunatamani sasa Bwana usikie kelele zetu, usikie sauti zetu, usikie vilio vyetu tunavyokulilia, Ili kusudi uangushe maadui walioko katikati yetu, uangushe vikwazo vilivyoko mbele yetu, uangushe kila aina ya mzigo na mahana giza lililoko mbele, ili Bwana utupatie kuona tena, ili Bwana utuondolee ukuta, uturuhusu tutekeleze majukumu mbele zako. Na uombea mkutano huu ukaubariki, na uombea akina baba na akina mama ukawabariki, na kwa namna ya pekee na kusihi uruhusu kwamba baraka zako ziambatane nasi kama ilivyokuwa kwa Bartimayo. Utakapotutendea, naomba Bwana asionekane mmoja anayebarikiwa alafu akarudi kwenye dhambi zake. Bartimayo alikufuata Yesu baada ya kubarikiwa na kusikika kwa sauti yake. Naomba mtu atakayebarikiwa katika kambi hili, atakayebarikiwa katika shughuli zake, aliyebarikiwa huko nyuma, ruhusu Baba tutembee pamoja na wewe milele na milele. Tubariki tunapoenda sasa kwa mapumziko ya siku ya leo hadi tutakapokutana tena kwa ratiba za vipindi kama utakavyotujalia. Ninaomba neema na uwezo wako viambatane na kila mmoja wetu katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mbarikiwe na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.